Bana, tuko na story, si tunazungumzia USK, United States of Konde Gang. Ndivyo ambavyo sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii wanasumbua kinamna hiyo hapo, lakini hashtag pia ikiwa ni moja tu kwamba is the nice couple sasa hivi hapa Bongo. E bana, watu wengi wamestushwa na ujumbe mzito ambao Harmonize ameweza kumwandikia Kajala. Jamani, watu wamesema Kajala apewe ulinzi wa sanamu liweke pale posta, kwa sababu anampa nini Harmonize? Kwa sababu amebadilika, ametakata. Watu wakampa respect, wakasema shikamoo Kajala kwa mengi ambayo umeyafanya. Lakini akaendelea sasa kuzungumza na kusema kabisa ya kwamba mambo mengi sana wamefanya, lakini posti hii ambayo ameweza kuizungumza Harmonize kwa kumwandikia Kajala basi imezua gumzo. Harmonize ameandika hapa katika akaunti yake IG kwa kuposti picha akiwa yeye pamoja na Kajala, alafu akaandika kitandani sio gogo, ananifikisha kwa mpogo utamu mpaka kwenye kisogo, let's make more memories. Mke wangu akamtagi Kajala. Kajala akaja akasema nakupenda mume wangu, akaweka kimoji cha kopa na kimoji pia kile cha face kile ambacho kinatoa malavulavu usoni. Sasa Karima Story akaja akacomment naye akasema mambo ni moto, lakini watu mbalimbali wakacomment pia vile vile. Lakini haikuishia hapo, watu wakasema jamani, lakini kuna kingine ambacho Kajala aliandika baada ya kuposti clip ya video ya wimbo wa Anjella pamoja na Harmonize hashtag kama, akasema ha, yani kwa kucheka akasema ati Harmonize na unavyojuaga kusema sorry sasa. Okay, let's enjoy the good music. Lakini akaja Harmonize akacomment akasema na ulivyokuwa hujuagi kusema sorry sasa ndo hatari, kosa lako najitetea mie da, akaweka vimoji vya kulia. Unaona, ikionyesha kabisa ya kwamba Harmonize hatujajua nini ambacho kinaendelea na Kajala amemshika wapi mpaka anaandika hayo yote. Lakini pia na moja pia kati ya gumzo kwenye mitandao ya kijamii, watu wakiappreciate kitu ambacho anakifanya Kajala kwa Harmonize na mambo mengine mengi ambayo sisi tumeyaona kwenye mitandao ya kijamii. Ukiingia IG basi utakuta picha, video zao wakiwa wanakula bata, lakini picha jinsi ambavyo zimesambaa, jinsi ambavyo Harmonize kweli ana shine nowadays. Hatujajua ex wake ambaye ni Sara alikuwa anakwama wapi, lakini sisi tunazidi kujifunza mengi. Jana nilikusogezea verse ya huo wimbo ambao Harmonize ameshirikishwa na Anjella, basi tumegundua mambo mengi sana kwamba amepata mwanamke ambaye alikuwa anamhitaji, mwanamke ambaye yeye ndiye type yake, ama tunaweza tukasema ambao wana hatima moja, na ndio maana anazidi kuenjoy, lakini pia vile vile anazidi kutakatishwa kama hivyo hapo, na mengi zaidi Harmonize ameyazungumza na mimi nimekunukulia. Lakini pia akaja Kajala naye akazungumza akasema ni kweli Harmonize anajua sana kuomba msamaha. Sasa hatujajua ilikuwaje kwa Sara ambaye ni ex wake akaondoka, badala ya kuweza tu kumsamehe. Unajua ni ngumu sana ukipata mtu ambaye anaweza kukiri kosa na kuomba msamaha, basi na sound good. E bana, nimekusogezea story kutoka United States of Konde Gang USK, nimekusogezea story nzima. Kazi ni kwako kuachia comment yako, kusubscribe na kutana notification.